Wadau, tumerudi. So now, first off, I'd like to so much apologize for the kukatika kwa mitambo kwa kighafla. Kidogo ni kama tume piss off somebody in the office. Na by the way, KPLC, nimewaona, ninawachungulia sana. Yaani kila time tunaenda kufanya kipindi ya Young Perspective lazima mfanye ile kakitu. Kwani tunawa piss off kila siku? Lakini either way, hata nimesahau kwenye nilikuwa kwa message mrefu na juu ninaona ni kama hapo ndipo nimeguza alafu mkakuwa pissed. So acha niondoke hapo. Niingie kwa another thing I'd like yenye nilikuwa nimepangia to discuss leo. Na of course, kama mna note, nina make sure hizi vipindi zetu siku hizi sio mrefu sana, ndio tunaguza kwenye inafaa kuguza, alafu tunaondokea marima, tunaenda kutafutia za watoto ama namna gani, my friends? Yeah, juu kidogo bana nina note siku hizi, na si siku hizi, tangu June 25th. Unaguza mahali serikali haitaki unaguza, inaanza story. Juzi juzi niliona kuna kijana alifungiwa kwa airport, asipepe, sijui alikuwa amegonga kugonga. Bado tuna hashtag free Bob Njagi. Bana, criticism ya inaitwa no, not positive criticism, not creative criticism, that sort of criticism, constructive criticism. When we are telling you guys, si kuwatandika tunawatandika, and I don't know how many times I'm gonna preach this to you all. Si kuwatandika tunawatandika. Ingekuwa ni kuwatwanga, tunajua kuwatwanga. Lakini tukiwa criticize constructively, you take it, appreciate it, love it even. Hmm? Sasa kuna hii clip nimepatana nayo kwa mtandao. Number one, I don't know what to say about this mheshimiwa because kidogo there are a lot of things I disagree with his way of working. Number one, I disagree with a lot of things he stands for, but I know from a very spiritual point of view, yeah, the fact that you can never disrespect somebody who is in a position of power and you want to ever be in such a position. Na ati wewe ati number one, Mungu hata hawezi ruhusu ufike hapo. Number two, hata ukiingia hapo by crook or by hook, hautawahi pata hiyo heshima. Na ndio maana I respect kijana anaitwa Morara when you want, akifanya ile interview yenye walikuwa wanasema hakupigiwa simu, he was addressing the president with a lot of decorum. Na I think that is something that I have really appreciated borrowing from him. Na najua mume note tuliacha kuita our president mtukufu rais, we address him in a respectable manner, not because anaweza tuchapa, of which anaweza, but because it is respectful to the people of Kenya who gave him that position. It is respectful from a person who would want or who envisions to be in positions of leadership. It is respectful to respect those in power. So regardless of the fact that I may not agree with this mheshimiwa, I may not agree with his way of working, I respect him. Take a listen at what iliendelea. Hii sijui alikuwa wapi by the way.
Rais akapeana kazi, wewe enda ufanye kazi ya maziwa, kahawa na majani chai. Mtu binafsi amesema hakuna kahawa itauzwa kama hapati shilingi 3 kwa kila kilo ya kahawa inauzwa. Ati majani chai yetu ili iuzwe lazima ipitie kwa brokerage firms za mtu binafsi. Kwenda kutengeneza board ya KCC. Mheshimiwa Mutunga ndiye chairman wa agriculture, atakuambia serikali ya Kenya imeweka close to 2 billion shillings in 2 years kwa new KCC. Hiyo pesa mwenye aliunda board wamefanya ukora na watu hapo, wanapora mali ya KCC. Rais anazunguka akiambia wakulima kila baada ya wiki 2 mkulima alipwe pesa yake ya maziwa na alipwe minimum 50 shillings.
Mkulima ukienda many places analipwa 30, 32, 36 shillings. Sasa wakati tunakataa, tunasema kahawa yetu ipate bei bora, maziwa ifanyiwe kazi vile inafaa. Mtu anatuambia hapana, hayo sio muhimu. Tukifanya haya tutaambia wananchi nini tukiomba kura 2027? Mimi nikamwambia tutaenda kuambia wananchi ile tumewafanyia na ile tutawafanyia hiyo muhula ingine. Wewe unataka ati tukae tu blackmail rais? Sisi kama viongozi tukasema we shall not join you in the chorus of uniting the people, not for their development, but in order to pursue your own parochial selfish interests. That we shall not join you. But if you want to unite us to pursue a development agenda, we are ready, all of us as Kenyans, to unite around a development agenda.
We shall not join you in your, ni sawa. Kuna a lot of questions I draw from this clip, na ninaharakisha sana hii kipindi yetu, na mnisamehe sana kwa sababu hatutagonga zile masaa mingi zenye tunakuanga nazo, but this is just the start of something new, si ndio? Yeah, si tulikuwa tumesema kwa hiyo segment yenye KPLC wametufanya ile kakitu, tukasema siku ya Monday tutakuwa tunaidedicate ni ya kutwanga siasa proper, na juu ni The Young Perspective na tunatwanga siasa na siasa ni za kila mtu, si tutakuwa tunapata wageni here and there, of course different ages, tukuwe na wao hapa tupige story kama Young Perspective, ama namna gani, my friends? For sure. So now hii clip nilipata nayo, ilikuwa ni leo asubuhi ya na nimekuwa na a lot of questions because one, mheshimiwa, you're very honorable, kama watu wa Kikuyu walikudedicatia power yao wakakupatia, uenda ukuwe legislator, uenda ukuwe ufanye oversight na uwa represent. I think hiyo representation part ya kujua ati kuna mtu mwenye ako so close to the president, na appreciate the fact that you una remain anonymous na hii story, kuna mtu mwenye ako close to the office of the president mwenye anasema ati wakulima wetu wa kahawa, wakulima wa majani chai, kila kilo wanapewa shilingi 3. That is corruption of the highest order. Na nakumbuka nikiwaambia juzi juzi, kama kuna dhambi, kama kuna makosa kubwa yenye unaweza fanya with this Gen Z age of ours, ni kujua kitu kibaya kinafanyika na ukanyagie na unyamazie hiyo story na urushwe kwa mbosho ati wewe na hiyo story ushakanyagia, utaki hiyo story. Hiyo ni dhambi, makosa ya the highest caliber utawahi fanya. And it is a problem because you cannot be knowing somebody in the office mwenye anataka kufanya ufisadi na wewe uko tu hapo umechill tu ati wewe hujui hiyo story. Kwa my people ya Murima kuna msemo inasemanga gutire muici na mucuthaniriri, there is no mwizi and mchungulizi. Yani hauwezi kuwa wewe ni dingo ati wewe unachungulia tu dingo akiiba na ukuwe wewe ni mzuri. You are very bad on yourself. Mheshimiwa, kama unajua huyu mtu, kwa nini usimshitaki? Na naona hata uko na details, anataka shilingi 3 kwa kila kilo. Kwa nini usimshtaki? Yeah, it is very wrong. It is very wrong, bwana. Alafu ninapenda venye wanapenda kujisanitize waheshimiwa. Na hii of course si kwa the majority leader peke yake. It's many of our politicians. Remember, I keep telling you guys, at this state of the nation that we are in right now, we have a huge number of politicians and a very small number of leaders. Truth be told, and that is a fact. Hiyo mnaweza nipinga mukitaka, lakini it is true. You cannot be a politician, unataka kujisanitize na unataka kuvaa kofia ya leader. Tuonyeshe the leadership part ya kwenda kushtaki huyu mtu. Huyu mtu ni mtu anafaa kuwa korokoroni. Huyu ni mtu mwenye anatesa wakulima wetu. It cannot be done. Yeah. Na huwezi kuwa hapo unashodhiriria ati wewe tu uko tu hapo, wewe unatupa tu kajicho, wewe unasema, "Ah, ah, sisi hatutaki maneno yako," na there is nothing you are taking into action. It doesn't make sense. It doesn't make sense for us to be in a nation where we are upholding the law, but you see somebody breaking the law, una watch tu, wewe uko tu hapo una watch tu, na umefungua tu macho, umekodoa hivi, unasema, "Ah, ah, Sisi hatutaki hiyo maneno yako. Lakini apart from kukataa maneno yako, hakuna kitu ingine. Hatuna nguvu na uwezo ya kufanya kitu ingine. Nguvu na uwezo yetu imefika tu kwa kukataa. Pole. Yeah. So sad. Kwa sababu I think bana, hao ni legislators wetu. Legislators wetu ndio wanaendanga kutengeneza laws zenye zina govern the whole nation. Lakini hauwezi seti, okay, ninajua mtaanza kusema hapa, oh, maneno ya kusnitch, kusnitch. Bro, as long as huyu mtu, number one, huyu ni mtu mmoja anaharibia how many families, how many individuals are farmers of coffee, of tea, of however many, we do not even know how deep this thing goes. Tutakuwa situation gani kwa hii nation? By the way, place imefika, tutaanza kudistinguish. Hiyo si kusnitch. Hiyo by the way sio kusnitch. Hiyo hatuiterm kama kusnitch. Hiyo tunaiterm kama responsive citizen following, oversight, legislative citizenship. Namna gani? Bana, tuta create maneno juu ya hiyo. Hiyo tutaita kusnitch. Juu bana umse unatuambia, and I really appreciate at the details za, yani angalau this time round hautuiti watoto wa iPhone na sisi tuko kwa Samsung S24 Pro Max Ultra, na watu yangu ya evening bana. By the way, kuna mtu bana town hii juzi juzi, hii weekend tu, amekuwa na simu kwa bag ime overheat hadi ikalipuka. Yeah, I fear for my life. I fear for my life. Yeah. Back to where we were. Mheshimiwa, ukijua kama kuna mtu kama hii caliber type hii, kwa nini msimuanike, mumseti, mseme huyu mtu anasema anataka shilingi 3 kwa kila kilo ya kahawa yenye inauzwa kwa hii nchi, na tujue ni mtu fulani, tumusalimie kama Gen Z bwana, hata mtupe namba yake ya simu tumugotee, kwani iko nini? Hatutakuita snitch, hata hatutakusema ni wewe umetuambia, hatutasema ni wewe by the way. Yeah. Kwa sababu it makes sense, it makes sense ati coming back now to hizi stories zenye zimekuwa zikihappen za mashule. Na by the way, I give out, we pass my condolences to all the families that are bereaved, all the families that are affected, all the families that are being, you know, every person mwenye amekuwa ameguzika directly or indirectly kwa hizi stories zenye zimekuwa zikihappen over the weekend za mashule kuchomeka. Tuliona Hillside ili claim some lives. Hillside tunaambiwa kuna watoto walipotea hawajulikani kwenye wako, na iko kwa kijiji. It doesn't make sense. Make me understand. Of course sitaki kuguza hizi story. Niliona kuna Njia Boys wali burn dom, ili burn dom or Tum Boys ni ya leo kwanza imechomeka leo. I wonder. Niliona kuna Buhalalire, I think iko Bungoma, somewhere na huko hivyo, na imekuwa affected. Na nikasikia a sentiment ikisemekana ati most of these schools hazi comply na these safety regulations, safety mechanisms zenye zimewekwa. Kama hatuanzi kusetiana kutoka kwenye mtu akifanya kitu mbaya, mseti bana. Tutakuita snitch. Wewe kama unajua inaenda, hebu imagine hizo ni familia ngapi zenye zimeaffectiwa na history ya shule. Na of course ndio hii shule ikuwe ina operate, kuna watu wenye walikuja wakainspect, wakaona hii shule kuna mahali inakosea, wakaenda hapo wakagongwa zao za macho, ni kama macho yao ilikuwa ina function vizuri hiyo siku, wakakanyagia hiyo story. We have lost lives. Hizi shule ndio zikuwe ziko na, mnakumbuka some weeks back nikiwaambia kuna kakitu na the education sector, na inaniuma sana juu huko ndiko corruption imemea, huko ndiko corruption, kama corruption ni mtu, iko na mandevu ya iko na more than 8 years huko, it is breeding, it is fattening huko, iko na stance na kiburi tena, na inanibother juu hii ndio the future of our nation. Msee kama mimi bana, nimepitia shule. First off, big up, big up yourself. I want to give a big up yourself to watu wanaitwa Technical University of Mombasa. Waliambiwa 9/9 tunatokea kukataa hii maneno ya new varsity funding model. 5 a.m. walikuwa wanaimba maandamano asubuhi. Our guys, big up yourselves wherever you are. Mabeshte zangu akina Bucho wakiwa Mombasa, wenye wako TUM.
You guys, big up yourselves. You guys, nyinyi ni wa maajabu kuruka. Eh? Na ninaona kwanza CS wa education Migos brr, brr, brr. Eh? Kijana trapper, mnasemaje? Eh? Kijana from Atlanta, Georgia. Eh? Migos bana, ninasikia ameamuru that there shall be, he has formed two working committees to review the new varsity. Mbili, hata sio moja by the way. Ametenga, akapanga, akaamua kuteua komiti mbili za kuangalia hii shughuli ya university funding model. Na niko so sure kwa hizo komiti mbili hakuna mwana youth represented. Niko so sure kwa hizo komiti mbili hakuna mtu mwenye atalia hajalipwa. Niko so sure kwa hizo komiti mbili, niko sure kuna watu tu wenye ni mabeshte zake wako tu hapo. Yani, yeah. This is the sort of situation yenye tuko, ama namna gani, my friends? Mimi bana, place yenye imefika, niliwaambia kila siku unaamka kwa hii Kenya, kama hauna ulcers unaongezewa ulcers na unaongezewa asthma hapo juu kama bonus, juu ya makasiriko. Kama wewe sio mtu wa blood pressure, kapilipili kama mimi, kapilipili kanawaka, unasikia tu majoto majoto kila siku. It doesn't make sense. It doesn't make sense for a situation where we're having a PS. PS wa education anaitwa Belio Kipsang. Mister, heshima yako ninakuaccord with all due respect, and whatever comes afterward it's a lot of disrespect. I know, right? Yeah. So with all due respect, we cannot be having situations where schools are operating and their guidelines they have broken and they are still operating. Wamepitia tu na huku hivi nyuma nyuma. Na alafu of course kuna zile pesa zinasemekananga ni za emergency response. Kwani hizi kaunti hazinanga ama hizi emergency response wanatakanga kuona nini? 9/11 imefanyika Kenya. It doesn't make sense. Yeah? Na alafu tunaona gari ya zimamoto inataka kwenda kusumbua Morara akipeana civic education. You guys, mrekebishe bana. Vitu zingine si lazima nikuwe ninawaambia on a daily basis. Rekebisha yourselves, eh? Guys. Anyway, kwa hayo mengi na machache, kwa sababu kidogo ninaangalia masaa yangu, ninaona muda umetupa kisogo sana. KPLC waliamua kutufanyia kale kakitu. Tunapatana siku ya kesho. Siku ya kesho tutakuwa tumejipanga hadi na backup. Hakuna venye watakuja hapa kutudisrupt. Ati kipindi ya Young Perspective haiwezi enda nywe bila stress. Lazima KPLC wafanye ile kakitu. Ninawashukuria sana. Yeah. So shukran sana for joining me guys today for this very interesting beginning of Politics Ki-Gen Z under the Young Perspective Show. Na nawaambia on point, si ati tutakuwa tunaguzia siasa on a daily basis, but siku ya leo tutakuwa tumeidedicatea for our politics and our leadership and our governance yenye inaendelea kwa hii nchi. Of course, na appreciate venye mmekuwa na mimi kwa hii journey, na appreciate venye mme like, mme comment, mme share. Naweza kosa kuwasoma, but I appreciate you guys. Yeah. Na natumai, nina matumaini, na tumatumbo ya kwamba umesoma kakitu, nimekufungua macho place fulani. In the words of Morara Kebaso, whatever we are doing here is opening the citizens' eyes. Hata nyinyi muache kubebwa kama madogo modhi. Yeah, kwa hayo mengi na machache guys, si tukutane hapo kesho. Na stay, of course, kila siku nawaambianga stay inspired, stay motivated, stay true to whatever you believe in. Mfanye kenye mnafanya mkiwa roho juu kuruka. Na in case unajua mahali yenye kuna mahali inafaa kurekebishwa na unahitaji usaidizi wetu, worry no more. We have you, we have got you. In the words of mkurugenzi, I got you man. Yeah? Tuma text hapo, piga comment, subscribe, follow, like and share, na tutakuwa mahali pazuri, ama namna gani, my friends? For all this shenanigans, it has been real. It is I, Prince KR bana, na situpatane siku ya kesho wadau, kabla KPLC hawajakuja kutufanyia kale ka kitu, ama namna gani, my friends? Peace.